Kwa majina yangu naitwa David Ngugi, mimi ni mkulima wa kuku ya mayai. Hii ukulima nianza mwaka wa 2009, hapo nianza ukulima. Na wakati nianza ukulima si kuanza ukiwa wa aina hii. Nilianza na ukulima wa kulisha wale kuku wa chini, wale kuku ambazo tunasema ni deep litter. Wakati nilipata changamoto kwa kulisha kuku, nikaweza kujua kuna hii aina inaitwa battery cage system ambaye kwangu nimeona ikinifaidi na ile kazi inaendelea. Ni kazi nimefurahia na vile inaendelea sababu kuna mambo mingi nazuia, magonjwa mingi hakuna. Kuku mayai imekuwa safi kwa soko, mayai yako iko na soko mzuri sababu ni safi. Hiyo kitu ingine, wale kuku hatari unaweza kuwajua kwa urahisi. Kama kuna shida ya chakula pia unajua kwa mayai. Mayai wakati kuna shida ya chakula, mayai sana sana huwa inavunjika. Ukiangalia vile unaona inateremka kutoka pale, kuku akitaga pale, hiyo yai inateremka mpaka hapa hivi. Ikishateremka hapa, ikiwa kama iko na shida, kama chakula iko na shida, ndio unaona mayai imevunjika mingi sana. Hapo ndio unajua chakula iko na shida. Hiyo ndio changamoto tuko nayo hapa tukiwa wakulima, nikiwa mkulima mimi mwenyewe na experience yangu ya ukulima wa kuku. Ni ukulima ambayo unaweza faidi mkulima wakitilia maanani. Huu ukulima nimefanya kwa kipindi ya miaka 12. Niko na kuku 7,000.
Karibu mpenzi mtazamaji katika Kamusi ya Wanyama, tuko katika shamba la Bwana David Ngugi ambaye ameweza kueleza tu yale ambayo anayafanya katika hili shamba lake. Karibu sana Bwana David.
Asante sana mtazamaji. Hii kazi ya ukulima wa kuku ndio mimi ni mkulima wa kuku.
Na mnaona kwamba ni mkulima wa kuku. Na umesema kwamba kwa miaka kama 12 hivi umekuwa ukifanya hii kazi ya ufugaji wa kuku.
Ndio. Kama 12 nimekuwa. Ndio.
Hebu unaweza kumweleza nini mkulima?
Mkulima naweza mwambia ya kwamba hii kazi ambayo nimefanya kwa muda wa miaka 12 ni kazi iko na faida. Ukitilia maanani ni biashara kama ile nyingine. Siku hizi tunasema kilimo biashara. Sasa hii ndio kilimo biashara ambayo tunafanya. Hatufanyi ukulima wa kupata mayai mawili ya kukula. Tunafanya ukulima wa kupata faida na tupate lishe na hii ndio maisha yangu ambayo ninafanya hapa. Ile kitu yote niko naye ni kutoka na ukulima huu.
Ni mambo yapi ambayo umeweza kupitia katika hiyo miaka 12? Si miaka michache, miaka 12 ni miaka mingi.
Ndio. Ndio.
Naam. Ni mambo yapi ambayo unaweza kumwambia yule mkulima ambaye pengine anawazia kuanza huu ukulima wa mifugo ya kuku?
Kwanza ningetaka kusema kwamba lazima mkulima akuwe na ile hali ya kutaka kufanya ukulima. Sababu ukulima kwa mara nyingi watu wengi wamekuwa kushikanisha na uchafu. Lakini siku hizi mambo imebadilika. Ni biashara kama vile unafungua duka, kuuza, kununua na kuuza. Na wakati unafanya lazima ungojee faida. Na mkulima ndio aanze hii biashara lazima pia akuwe na fedha za kuanza hii kazi. Kwa kimombo tunasema ni capital, lazima kuwe na capital. Na huwezi anza kama mimi tuseme siku ya leo ile kuku wale kuku niko na hao kiasi hii. Si kuanza nao kuku, nilianza na kuku wadogo sana.
Ulianza na kuku kama wangapi?
Nilianza na kuku 750. Yeah, ndio nilianza naye. Na hao walikuwa natosea hii battery cage system keji 5. Yeah.
Kwa 750.
750.
Aha, na leo una kuku kama wangapi katika hili shamba lako?
Saizi niko na kuku kama imepita kidogo 7,000.
7,000.
Yeah.
Katika hizi hatua zote ambazo umepiga, ni changamoto zipi ambazo umezipitia kwa hiyo miaka hii 12, kutoka kuku 700 mpaka ufikishe kuku elfu ngapi? 7,000.
7,000, eh.
Aha.
Changamoto sana sana wakati nianza kulisha kuku, kuna jambo fulani nilikuja kujua, na hiyo ndio kitu inavuja wakulima wengi moyo. Wakati unaleta vifaranga za siku ya kwanza, unapea chanjo, ile chanjo unapea wewe mkulima huna uwezo wa kujua hii chanjo kama ilikuwa imehifadhiwa vizuri na mwenye kuuza. Kwa hivyo mimi changamoto ya kwanza ambayo nilipata ilikuwa changamoto ambayo haikuwa nzuri sana. Sababu kwanza wakati nileta kuku 750 walikuja after miezi 2 walikuja kushikwa na ugonjwa unaitwa wa goboro. Huo ugonjwa wa goboro nilikuwa nimechanja chanjo yake, lakini sikujua mwenye kuhifadhi hako amehifadhi vizuri, mwenye mahali niliweza kununua kwa,
Mahali ile dawa ambayo ulikuwa umenunua, mahali ilikuwa imehifadhiwa, haikuwa imehifadhiwa vizuri.
sikujua sababu ya na ndio, na hii mambo niweza kujua wakati nilipata kuchukua kifaranga moja nikapeleka katika idara ya mifugo, na baada ya kufanya upasuaji wakapata ya kwamba ilikuwa na ugonjwa wa goboro. Sasa hapo nikapata changamoto sababu alikufa kuku 600 ikabaki kuku 150.
Kwa hivyo kutoka kuku 750 wote wakafa wakasalia 150 peke yake.
Ilibaki 150. 150 peke yake.
Aha.
Sasa kutoka hapo nikaona ya kwamba vile mimi nilikuwa nimejiamini kwa hii kazi na kwa ndani yangu nilikuwa najua ya kwamba kila biashara iko na changamoto. Mimi niweza kujitia nguvu Nikaenda nikaleta kuku wengine 700, vifaranga wengine. Sasa nikatilia maanani mahali nilikuwa nanunua chanjo. Sasa nikaenda nikaanza kuona kuwa na ujuzi kwa wakulima wengine wananiambia kama unaenda kununua dawa ya kuchanja lazima ujue mtu mwenye amepewa kibali ya kuuza hiyo dawa. Lazima ujue pia huyo mtu hizo dawa zake na hifadhi namna gani. Unamuuliza maswali, namuuliza ikikosa kufanya kazi, mimi nitafanya na gharama ni ya nani? Kwa hayo mimi niliweza sasa, nimepata mwenye kuuza ambaye pia anauzia wakulima wengi. Unajua wakulima wanaenda na habari, unasikia duka fulani ndio nauza dawa mzuri, hii dawa huyu hatujapata changamoto.
Aha.
Sasa wakulima ndio wakulima wanaweza enda kwa duka moja kununua chanjo, hawaendi kwa duka nyingine, sababu huwa wanaambiana
Wanaambiana kwamba duka hii ndio inauza dawa ambayo inahifadhiwa vizuri.
hii duka dawa ya hapa. Sasa hiyo utangazaji wa wakulima inafanya yeye mwenyewe pia unakuja na chanja, unaona ya kwamba hakika huu mkulima hakunipoteza. Na tangu hiyo siku sijapata madhara kama hayo tena.
Kama ulikuwa ni kama ni funzo baada ya ku
Ilikuwa ni funzo, ilikuwa ni funzo. Ni hiyo ni jambo ambalo linaweza pea wakulima shida na kufa moyo sababu ya mara ya kwanza vifaranga kuaga. Lakini tunasema ya kwamba kuvunjika kwa mwiko
Sio mwisho wa safari.
sio mwisho wa kupika ugali. Kuvunjika kwa mwiko sio, yeah.
Na umesema kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika sima.
Ndio.
Lazima pia ujitie moyo konde ili safari iweze kuendelea.
Ndio uweze kukula.
Aha, naam.
Yeah.
Hebu nieleze tu kwamba gharama ya kugharamia kuweka jengo hili la mifugo hawa, kwa mfano wale 700 uligharamia kiwango kilikuwa namna gani?
Hii ya wale 700 ambayo niweza kununua ya kwanza, nilikuwa nimefanya hesabu yangu ya kwanza. Nikajua kwanza lazima nihitaji nyumba ya kuweka kuku. Nyumba lazima ikue ndio hizi cages uweze kuweka mule ndani.
Aha.
Ile nyumba, gharama ya kujenga nyumba inategemea na uwezo wa mkulima.
Aha.
Hapo inategemea uwezo wa mkulima. Kuna mkulima anatumia mbao, kuna mwingine ametumia miti ya msitu ikiwa vile vile.
Aha.
Ukitumia kulingana na ile uwezo wako. Hii ni nyumba ya kuku kama ile unajenga katika hii nyumba nyingine unajenga kuku wa chini, ni nyumba kama hiyo. Ile kitu inachana kidogo, lazima iwe refu kidogo sababu ya kuweka hewa iwe inapita huko.
Hewa iwe safi.
Lazima ikue kutoka hapa chini imepika futi 11.
Kwa hivyo kutoka chini mpaka juu lazima iwe futi 11.
Mahali 11. Alafu sasa umeweka waya na mianya ambayo inaweza kuingia hewa inazunguka huko ndani.
Aha.
Hao kuku wa kienyeji wanahitaji hewa mingi sana. Ikiwa inazunguka inazunguka huko. Sasa gharama hiyo inategemea na mkulima. Kwa mfano, mimi wakati nijenga hapo, ile miti kuna miti nilikuwa nabakiza mahali nikijenga.
Aha.
Ile mbao zinabaki wakati unajenga nyumba, hizo mbao ndio nachukua.
Ndio ulitumia, kwa hivyo wewe hukuenda hasara.
Ndio siko na hasara.
Zile ambazo baada ya kujenga nyumba, zile mbao ambazo zilisalia ukachukua ukaziingiza kujenga nyumba ya kuku.
Yeah. Yeah. Najenga nyumba ya kuku. Kwa hivyo gharama sikuweza kuisikia vizuri kama vile ningeenda kwa duka kununua vitu mpya moja kwa moja kutoka kwa duka.
Kununua vitu mpya.
Hiyo sikusikia.
Aha.
Sasa kitu kingine inafuatilia ni hii mambo ya cages. Sasa ukiangalia kama hapa, hii moja kuanzia hapa mpaka hapa, hiyo ni cage moja kwenda pande ile nyingine.
Kama hizi. Naam. Aha. Yote ni keji moja kutoka hapa mpaka ule upande wa pili.
Pande ile la pili imekaa hivi sasa.
Aha.
Kila iko na visanduku 24.
Kwa hiyo keji moja.
Iko na visanduku 24.
Aha.
Hizo visanduku unaweka kuku watano watano. Kwa hivyo hiyo inaingia kuku 120.
Kwa hivyo kwa keji moja una kuku 120.
120.
Aha.
Na kipimo ambayo tunatumia hapa ni kimo ya futi 8 kwa 7. Ni futi 8 hivyo na 7 hivi. Kwa hivyo kumaanisha unatumia space kidogo sana.
Aha.
Hiyo ndio kwanza, hiyo ndio ingine tunasema benefit ya cage farming.
Aha.
Na gharama ya hii inategemea na mwenye kuuza pia. Wakati mimi nilikuwa nanunua hii kutoka hapa mpaka hapa ilikuwa inanigharimu 40,000 kwa moja.
Kwa moja.
Nikaanza na 5
Kwa hivyo 40,000 mara 5.
ikawa ni 200,000.
200,000 kwa gharama yako ambayo ulianza nayo kazi.
Hiyo ni capital, hiyo unasema working capital bwana.
Working capital. Kwa hivyo mkulima akitaka kuanza hii kazi yako sasa hivi, tuseme sasa hivi, ile pesa ambazo ile working capital anafaa kuwa na zaidi ya 200,000 hivi.
Yeah. Yeah. Ndio. Hiyo nimekuambia ya kununua hii cage moja.
Hii cage moja.
Hii cage ni ya kutoka nchi ya India.
Aha. Kwa hivyo ulitoa India ukaleta ama?
Imetoka India. Kuna muuzaji ambaye anauza ambaye ni agent wa hiyo kampuni hapa. Sasa huyo ndio alikuwa na ako na idhini ama kibali ya kuleta.
Aha. Kwa hivyo ulitafuta, umesema umetoa India. Umetoa India.
Ya ni za kutoka India, lakini mwenye kuuza ni agent wa kampuni iko India.
Aha. Aha.
Yeah. So hiyo nimesema gharama ni hiyo, nakwambia hiyo kama nianza na 200 kununua hizo cages.
Kuku mwenyewe, kuku kulingana na hesabu yangu ile nimefanya na experience yangu, nimegundua kuku ukinunua akiwa kifaranga mpaka afikishe miaka 5 aanze kutaga, miezi 5 aanze kutaga, miezi 6 ndio ataga vizuri zaidi.
Miezi 5.
Sasa kufikia hapo anatumia shilingi 500 kwa kuku moja.
Kwa hivyo umesema kwamba kuku moja anatumia
Shilingi 500 mpaka atage.
mpaka atage yai kwa miezi 5.
Yeah. Miezi 5.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo kwa tathmini ya haraka haraka tu ukipiga hesabu kwa wakati mmoja, kwa ile mpaka kuku aanze kupatia faida, mpaka uanze kupata faida akitoka kifaranga, unakuwa umetumia kama pesa ngapi?
Hiyo ndio nimekuambia, unafanya gharama ya kuku moja. Kama uko na kuku 200, una piga hiyo hesabu ya haraka haraka, 500 kwa 100, 500 kwa 100.
Piga hiyo 500, 500 kwa 100. Aha.
Sio unaona ya kwamba hiyo ni elfu ya hiyo inakuwa ni elfu kama ni 50.
Aha. Elfu kama 50.
Elfu kama inakaribia hapo kuku 100.
Inakaribia hapo.
Kwa hivyo tuseme ya kwamba kwa jumla kulisha kuku 100. Tuseme kwa sababu hizi cages ni za kuku 120, kwa hivyo hesabu ile 200 ya kuku, hesabu 150 ya kuwalea. Sasa kununua kifaranga, chanjo zote zimeingia hapo ndani. Hiyo yote inakuja kama 250.
250.
250 au kuku tuseme sasa mia, okay. Unaweza ongea gharama kidogo sababu ya au kuku 20. Sasa niongeza mia pia 500, 500 mara 5.
Ehe. Mara 5 sasa hiyo.
Hiyo inakuwa 25,000. Sio inakuwa yote wanahitaji 75,000 na cage 200,000.
Aha.
So hiyo inakuwa yote ni 275,000.
275,000.
Hiyo ni hiyo. Na kuhesabia wakati uko na nyumba tayari.
Aha.
Yeah.
Wakati una nyumba sasa ya kuwaweka.
Yeah, kuweka hiyo cage na kuweka kuku.
Kwa hivyo gharama ni 275,000 at least kwa ule mkulima ambaye anataka kuanza kazi kama hii.
Kwa hiyo unataka kuanza kazi kama hii sasa.
Changamoto ni zipi ambazo umepitia?
Ile changamoto ambayo tunapitia sana sana, zile napitia ni wakati mwingine, wakati kuna tokezea ugonjwa fulani ambaye haujulikani, ambao huna chanjo yake.
Zile ambazo unapitia.
Unaona si ati wanakufa kuku wengi, unaona kufa kuku moja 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 hapa na pale, hapa na pale. Kuna tuugonjwa twingine tunapita bila mkulima kuweza kugundua ya kwamba kuna kitu. Na hiyo magonjwa sasa hayo inaweza kuwa labda umechelewa kupea dawa za minyoo, umechelewa kupea dawa za kuongeza nguvu za vitamin. Ukichelewa kuna mambo inakuwa immunity yake inakuwa chini kidogo. Lakini ukitilia maanani baada ya miezi 3 unapea dawa ya minyoo. Baada ya miezi 3 dawa ya minyoo na pia unapea ya vitamin kwa boost.
Kwa hivyo hao wako baada ya miezi 3 unapewa dawa ya minyoo.
Lazima tena dawa ya minyoo.
Baada ya miezi 3 Aha.
Unapea dawa ya minyoo. Na sasa hapo utapata changamoto kubwa sana. Hiyo kina changamoto nyingine ambayo nimeona ni wakati soko imeweza kufurika. Unajua kuna wakati tunasema mambo yameflood.
Ehe.
Sasa unapata katika ile hali ya kuuza mahali tunauza mayai, unapata bei iko chini iko chini kidogo. Ile ambayo mambo hiyo ni sijui kama ni uchumi inafanya mambo zingine zina chini na kama nini inafanyika.
Aha.
Hiyo unapata hapo kuna shida hapo.
Sasa wakati unakuta kwamba pengine kuna magonjwa ambayo haujui, hauelewi, wewe kama mkulima unafanya aje kuhakikisha kwamba mambo kama haya hayatokei?
Ile nafanya nachukua hiyo kuku ambaye amekufa, napeleka kwa idara ya mifugo huko Kabete. Hao ndio wanaangalia ni ugonjwa gani, wanakupea mawaidha ni dawa gani utapea. Sababu unaweza kuwa mkulima hiyo ugonjwa hujui ni gani. Hao ndio wanaweza na kuangalia, wanapasua, wanakupatia. Ukipata mawaidha sasa utazuia wengine kukufa.
Aha.
Yeah.
Na soko nao unafanya namna gani? Kwa sababu unakuta kwamba saa ingine sasa tuseme wewe ni unauza mayai, sivyo?
Ndio.
Unakuta kwamba soko pengine imeharibika. Unafanya namna gani kuhakikisha kwamba unapata faida? Kwa sababu hapa kuna chakula wanakula, unawalisha, unawatibu. Faida unafanya namna gani?
Ile kitu nimefanya baada ya kupata mahali tunaenda soko kupeleka soko ya Mnara kuuza mayai, nikapata hapo tuko wakulima wengi sana ambao wanapeleka hiyo soko mayai. Mimi venye nimekuwa nimekiongeza kiasi ya kuku, nikagundua ya kwamba wenye wanakuja kununua mayai pale kwa soko wana duka zao za kuuza. Mimi nikachukua hatua nikafungua duka zangu. Sasa nikawa sina mtu wa katikati, sina middleman hapa.
Aha.
Sasa mimi nikapeleka kwa duka direct. Kwa hivyo hata kama mimi nakuwa affected na bei ya soko, ya soko sio sana, sio sana. Sasa hapo naweza ku maintain. Na compete na middleman.
Kwa hivyo wewe umechukua jukumu la kufungua duka lako peke yako, unajiuzia vitu zako peke yako.
Yeah, nanunua, najua, yeah, najua vitu zangu peke yangu. Yeah. Hiyo ndio sasa kusaidia ule. Sasa mimi sina middleman hapa. Sababu una mtu middleman, mtu wa katikati ananunua kwenda kuuza, huyo ndio anaumiza mkulima zaidi.
Na hiyo ndio shida tuko nayo katika nchi hii.
Mhm.
Mimi wakati niona hapo ndio shida iko, huu mtu wa katikati nilimuondoa.
Broker. Huyo ni broker.
Huyu broker nikamuondoa.
Ehe, ama cartel.
Ama cartel. Ndio hizo sasa.
Eh.
Unaweka kuku unapeleka direct.
Ehe.
Na wakati nao wale wa customers wakijua kwamba mayai inatoka kwa shamba yako. Kwa hivyo unajua kwanza hii mayai ni fresh. Hiyo kitu kwaja unajishindia.
Mhm.
Unajua kwa soko hujui mayai imekaa sana ni gani.
Imekaa muda gani?
Lakini mkiwa na imani ukijua ni mkulima, unapata mtu anaacha mayai kwa soko na kuja kwa duka yako. Na bei yako iko juu kidogo.
Mhm.
Sio ile ya soko. Kwa hivyo hapo unaweza kumaintain hivyo.
Aha.
Ile changamoto nyingine tunapata ni ya chakula. Hapo tunapata changamoto. Sababu wenye kutuuzia chakula kuna wakati wa kuambia kama chakula iko na shida. Unakuja na mayai yanavunjika sana ama kiasi ile kuku wako unataka wamepunguza asilimia yake. Sasa unaona hapo kuna shida.
Mhm.
Na baada hapo sasa hapo ndio sasa nimefika kuona ya kwamba hii changamoto ya chakula nitafanya nini? Na ile maamuzi sasa nafanya na kujitayarisha ni kutafuta wataalamu wanisaidie na utaalamu.
Mhm.
Dhani nimeweza kununua machini pole pole tu. Na njipea hii mwaka ni pole pole tu.
Mhm.
Ndio nianze kutengeneza chakula yangu na formula ambayo nitapewa na wataalamu.
Wakikupatia taalamu wewe una nini?
Yeah.
Una wafanyakazi umeandika katika shamba lako?
Yeah, niko nafanya kazi.
Mhm, kama wangapi?
Sasa kwa saa hii niko nafanya kazi wawili.
Mhm.
Watu wengine wanauliza kama kwa nini uko nafanya kazi wawili na hii kazi yote.
Ehe.
Nawaambia kitu moja.
Hata mimi karibu niulize kwa sababu vile nimetembea hapa shamba lako ni kubwa na una kuku wengi, watu wawili peke yake hawatoshi.
Yeah. Hii mambo ndio niliona iko shida. Kuna wakati nilikuwa naweza kukua chini, nilikuwa na wafanyikazi wengi sana. Na hiyo pia ni changamoto nyingine.
Mhm.
Unajua wafanyikazi hao kuna wengine waaminifu na wengine sio waaminifu. Kama vile wanavyoendelea kwa serikali, kuna wafanyikazi wazuri na wabaya, na kati yao kuwajua unakuwa umeenda hasara.
Mhm.
Sasa nikaona ile kitu inafanya ya kwanza nilikuja kugundua ya kwamba benefit moja ya cage farming ni control theft.
Mhm.
Hiyo ndio kitu inaumiza mkulima.
Kwa hivyo hakuna wizi.
Wizi hakuna.
Walikuwa wanakuibia?
Of course. Sababu wakati nilikuwa naisha kuku, ile experience band niliweza kupata, nilikuwa na kuku 500.
Ehe. Mhm. Ehe.
Kwanza kabisa wata cages kuku 500.
Ehe. Mhm.
Au kuku 500 nilikuja kuwauza ndio nilipe mwenye kuniuzia chakula. Na zio walikuwa nataka. Hiyo ni kumaanisha nini?
Unafanya hiyo ni hasara.
Hiyo kazi ilikuwa ya hasara.
Kazi ya hasara.
Kazi ya hasara.
Mhm.
Na kuku ukiangalia mayai vile napata, kuna mahali ukifungua macho vizuri unaona hapa ndio kulikuwa na mwanya.
Kuna shida mahali hapa.
Kuna shida mahali hapa.
Mhm.
Shida mahali hapa, shida mahali pale pengine. Sasa hiyo ndio nikaweza kuhamia ukulima huu. Sasa huyu tuseme kwa mfano, mfanyikazi hapa ile kazi anatakiwa afanye. Anatakiwa aweke chakula. Chakula inawekwa jioni saa 1. Na mara moja.
Kwa hivyo zinalishwa mara moja kwa siku. Mhm.
Jioni saa 1 anaweka chakula.
Mhm.
Na sasa hiyo anaweka chakula ndio anaokota mayai ya hiyo siku yote. Sababu mayai kuna mahali inaenda.
Mhm.
Unakuja ukiokota ukiokota mayai akiweka. After kufanya hivyo kazi nyingine hakuna. Hakuna kazi nyingine, kazi nyingine ni ya kuosha nyumba ambayo tunazungumzia, inaoshwa siku moja unaruka siku nyingine.
Nimeona hao wako wapasui mayai. Umefanya nini kuhakikisha kwamba mayai hawapasui mayai? Kwa sababu unajua kwamba kuna kuku wale ambao wanadona mayai yanapasuka.
Okay. Hawa kuku wa cages advantage moja wako naye, akitaka yai haioni, inateremka.
Ehe.
Na kama kwa bahati mbaya ataifikia, una make sure hao kuku wao umefanya kitu nataka kukata mdomo hii kudibiki.
Mhm. Ehe.
Una debik wakiwa na miezi 3.
Mhm.
So by the time wafika kutaga mayai, kuweza
Kupa hiyo mayai kudunga ipasuke eh.
kudunga ile mayai inakuwa ni ngumu.
Ehe.
Na pia ukiona hiyo niyo pia tunapima kujua kama chakula ni mzuri. Kwa hiyo mayai inapasuka ovyo ovyo, kuna shida kwa chakula.
Mhm. Mhm.
Kuna kitu ambayo inatakiwa ite mtaalamu ambie mayai yangu inapasuka na sio kuku anapasua. Hiyo anakuelezea ni nini hakuna, uelezee mwenye kukuuzia chakula nini atafanya kwa chakula yake.
Mm.
Hapo ndio sasa.
Mpenzi mtazamaji, umekuwa ukitazama kipindi ya Kamusi ya Wanyama katika runinga ya Hope Channel Kenya. Umekuwa nami Robert Makori, nimekuwa na mkulima hapa ambaye ametukaribisha katika shamba lake ambaye ni Bwana David, na ni wazi kwamba anatengeneza faida kulingana na ukulima. Usikose kuungana nasi wakati mwingine. Kwa wakati huu nakutakia wakati mwema.